Sheikh wangu, unahisi tukiendelea hivi kusema tusamehe tusamehe, hatuoni ndo tunazidi kuzalisha masingo madha kuwa wengi na wababa kusema okay, atalelewa na mama yake, mwisho wa siku nitamfata, nitamwomba msamaha na yeye atanisamehe? Kwa sababu tukisikiliza scenario ambayo mtu mzima Ommy Dimpoz alikuwa akizungumzia, anasema hata mama yake siku anafariki hakufika hata msibani. Imagine mzazi ambaye ni mzazi mwenza, umesikia amefariki na amebaki mtoto wako, umeshindwa kuhudhuria hata msibani. Tukiongelea kwenye pande mbili, upande wa Ommy Dimpoz kwa yale aliyopitia, maana amelelewa na bibi yake, na kwa upande wa baba.
Wapo watu ambao hata baba zao wanakufa hawajafika kwenye makaburi. Wako watu ambao hata mama zao wanakufa hawajaenda kuzika. Cha msingi kinachotakiwa ni kujua, je, kilichofanya kwamba mtu huyu kashindwa kuhudhuria msiba ni kitu gani? Na sababu iliyofanya mpaka akashindwa kuhudhuria kwenye mazishi ni yapi? Tusihukumu pande moja tu. Mtu anapokuambia huyu ni mtoto na kipindi hiko ulikuwa mtoto, ulikuwa una ufahamu wote kwamba baadaye utakuja kuwa star. Sawa, mzazi hakufika wa kiume katika msiba. Je, alikuwa na udhuru gani? Alikuwa na udhuru gani ambao umemfanyia mpaka akashindwa kufika? Kama alitamkiwa maneno kwamba mimi nitakapokufa jeneza langu usije kulishika. Mnajua nyinyi wanawake mna matatizo sana. Inaweza kuwa mtu alitamka maneno kwamba mimi nitakapokufa jeneza langu usisubutu kulishika. Sasa kuna vitu vya ndani ndio ninavyosema tutakiwe kuhukumu pande moja. Mimi nimesimamia kwenye jambo la kwamba tujifunze kusamehe. Ommy Dimpoz, jifunze kusamehe. Umeshalieleza taifa, umeshawaeleza wanadamu. Yule ni mtu mzima, umri umeenda, ameshaikinai dunia. Jifunze kusamehe, msamehe kwa sababu mwisho wako wewe hujui ni upi. Dua yake moja tu na kauli yake moja yule mzee inaweza ikakutosha wewe kukuweka zaidi katika maisha yaliyokuwa mazuri na maisha yenye furaha.
Okay. Unahisi kasumba hizi za baba kujitokeza baadaye baada ya kuona mafanikio kwa mtoto, kwa nini hili swala limekuwa ni likubwa? Kwa sababu ukiachana na wasanii, lipo hata kwenye maisha ya siku zote ambayo tunaona mama anahangaika na mtoto wake, lakini mtoto anapokuwa amepata mafanikio, wakina baba huwa wanajitokeza.
Ni kweli kasumba zipo, hata kama mimi pia ikitokea na ndugu yangu ana maisha, mfano kwenye maisha watu wote wanadharaulika, tena wanadharaulika sana na wanaonekana hawana maana, wengi tu, wengi tu. Hata mimi nikikutolea mfano naweza nikatoa mfano hata kwangu, ambao watu wengine tunaonekana zamani ulikuwa mzurulaji, una maana na nini, lakini kwenye maisha unapokuwa na kipato ndio unaonekana. Wanasema penye asali ndio penye nzi wengi na penye sisimizi wengi. Sehemu ambayo hamna asali atakuja nani? Kwa sababu mtu neema inayopatikana, mafanikio yanayopatikana ndio watu wanafanya wanakuwa karibu zaidi na wewe. Wewe ukiwa kapuku tu nani atahangaika na wewe? Kwa siku zote tujifundishe kwamba mwenye heshima, mwenye nacho anakuwa na heshima kubwa zaidi. Mimi ninachokisema, tujifundishe wanaume ambao mnahangaika vya kuhangaika. Mwanamke anakwambia kwamba bwana, nina mimba yako, na mwanamke ile mimba labda hajaitoa mpaka ule mtoto amemzaa. Jitahidi sana, kama Mwenyezi Mungu amekupa riziki, msaidie, mpe kama binadamu mwingine, msaidie, kwa sababu maisha ni magumu. Kuna kesho na kesho kutwa, hujui kesho yake kwamba yule nani atakuja kuwa nani, na dunia tunapita. Usije ukadhalilika, ukataabika, ukaaibika na maisha yakawa magumu zaidi. Kwa sababu mimi ninachokiona hapa ni vita baina ya mtu ambaye labda mfano anaonekana hana chochote na vita baina ya mtu ambaye tayari ameshaonekana kwamba kuwa star mkubwa sana. Na nimeshaona mimi mastaa wengi sana wa Tanzania wamekuwa na tabia hiyo, tabia ya kukana wazazi wao, tabia ya kukana ndugu zao, kuwaona kwamba huyu sio ndugu, tabia ya kukana wengine mama zao, tabia ya kukana wengine mpaka maeneo ambayo waliotoka vijijini au kuishi. Kwa nini msijifundishe kwa mtu mfano kama Harmonize ambaye anawapenda baba yake na mama yake, kamnunulia baba gari, kamnunulia mama gari? Kama wana tofauti zao ni za kwao wewe wenyewe. Jifundisheni kusaidia wazee hao, hao wazee ndio wazee wenu. Asingekuwepo huyo wewe usingepatikana, pengine saizi ungekuwa sisimizi au mende, unahesabu kila anaingia chooni na kutoka. Neema ambazo Mungu anazokupa ni neema za muda sana. Tujifundishe kusamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Tunapojifunza kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni mwingi wa kusamehe, na sisi binadamu tujifundishe kusamehe. Hivi unaona vipi kwamba wewe ukifa umeoza na kinyongo cha mtu uongei naye? Unaona vipi baba yako amekufa na kinyongo cha wewe ambaye mwanaye uongei naye? Na unaona ufahari mkubwa kabisa, unajifaharisha kwamba mimi ni mtoto wa nje ya ndoa. Ufahari mkubwa kabisa. Sio ufahari.
Hata kama utakapokuwa mtoto wa nje ya ndoa, ni wangapi watoto ambao wako nje ya ndoa? Tena watoto wengine unamkuta mama yuko kwenye ndoa na hajaachika na mume wake yupo na ameenda kubeba mimba nje, na mwanaume anajua kabisa kwamba huyu mtoto sio wa kwangu, ni mtoto wa nje. Lakini kwa sababu kitanda hakizai haramu, ile inakuwa ni siri ya ndani, wao wenyewe wanaendelea kuyamaliza, na mpaka mtoto anazaliwa unakuta kabisa kwamba yule mtoto kafanana na fulani mtaani. Lakini mbona yule mzee anashindwa kuja kuingilia kwa yule mtoto? Kwa sababu anajua kabisa nikiingia nimeingia katika aibu kubwa. Tusijipe aibu za duniani. Aibu hizi za duniani tumwachie mwenyewe Mungu ndiye atupe, lakini sisi binadamu tusijipe aibu za duniani. Na wasihi sana nyinyi wasanii ambao mnapata riski ndogo mno. Hizi riski mnazopata ni viriski vidogo sana. Hivi ingekuwa viriski ambavyo kama wasanii wa Marekani, wasanii wa Nigeria, kina Davido, kina Wizkid, kina nani anaitwa Burna Boy wale, wale ni matilionea.
Bana.
Lakini angalia Burna Boy, mama yake ndo meneja wake na baba yake anamjali. P Square angalia baba yao mpaka amekufa alikuwa akimpenda. Davido angalia baba yake alikuwa akimpenda. Hamna mambo utasikia Nigeria, oh baba alinitelekeza. Tena kuna maisha magumu sana kule. Wewe umepitia maisha magumu, maisha magumu gani? Kuna maisha magumu hapa Tanzania. Maisha magumu unakula milo mitatu kwa siku na mama yako. Kuna maisha magumu, kuna watu wana maisha magumu. Nenda Kongo huko vijijini kaangalie. Kaangalie watu wanavyotaabika huko. Tujifunze kwa wasanii wakubwa, tujifunze kwa wacheza mpira wakubwa kama kina Sadio Mane. Angalia mambo anayoyafanya katika kijiji chao, amejenga hospitali kubwa. Hajaangalia kwamba pale kijijini labda kuna mtu nimegombana naye. Maana yake nafikia stage kwamba mtu kama huyu kwa sababu yeye tu amegombana tu au baba yake kumsaidia, ina maana, hebu mimi nikuulize swali mwandishi, sawa baba hajakusaidia, ina maana baba hajawahi kukutambulisha hata kwa ndugu zake hata mmoja kwamba jamani yule ni mwanangu, na hao ndugu zake ulikuwa ukiwapigia simu hawakusemeshi, usalimiani nao, kweli kuna mtu mbaya moja kwa moja?
Kuna wengine ambao wazazi ambao hawajulikani, hata sura ya mzazi wake haijui, lakini mzazi unamsikia anajitapa huko anasema akiwa mkubwa yule ni damu yangu atanitafuta. Yaani wazazi wengi wamekuwa wakijiwekea hiyo kwamba akiwa mkubwa atanitafuta kwa kuwa mimi ni baba yake. Huoni hiyo inawa affect sana wanaume kwamba anaona akikuwa mkubwa atanitafuta, mbona yule kasema vile na yule kasema vile, na wanaume wengi wanakuwa na hiyo picha kichwani mwao.
Ni kweli ukiwa mkubwa baba utamtafuta. Hata mimi pia nikiwa mkubwa, kama ningekuwa sina baba ningemtafuta, ningemuuliza mama, baba yuko wapi? Angeniambia mfate baba. Baba ili kumuona tu peke yake unafaharika, hata kama baba yako atakuwa maskini. Dada mmoja alikuwa mama yake ni mtu mzima, baadaye akaja akapata kichaa, akaja kuambiwa kwamba mama yako amekuwa kichaa, anaonekana Mbagala, lakini alipambana mpaka akamjua yule mama yake na ukichaa wake vile vile, na akaenda akamkumbatia, akamkuta kwenye jalala, na yeye akalala pale pale kwenye jalala. Hakuangalia ukichaa wa mama yake, kwa sababu anajua kwamba mama atabaki kuwa mama, baba atabaki kuwa baba. Kasumba na maisha ya mtu ni maisha ambayo yako tofauti. Kila mtu amelelewa na karakta yake. Kila mtu amelelewa na familia yake katika mfumo wake. Alivyolelewa mzee yule hatujui amelelewaje. Nilivyolelewa mimi ni tofauti na mwingine alivyolelewa naye ni tofauti. Lakini kuna kitu kinaitwa kutubia makosa, kwamba kosa ulilofanya unatubia, unaomba kwamba lile kosa lisije likajirudia. Na ndo tunapojifunza. Kama ulishamsamehe mzee, basi ibaki kumsamehe, isibaki kumdhalilisha katika vyombo vya habari. Ilitosha tunakupiga simu moja, mzee, naomba hii kitu isiendelee. Isibaki kwamba tukaweka tension ya jambo likaonekana kubwa sana, ukajisifia ufahari mkubwa, oh, mimi mtoto wa nje ya ndoa, ndo vitu gani hivyo? Huo ni upuuzi tu.
Lakini unakuta mzazi mwenyewe ndo aliamua kuileta katika mitandao, kuongea katika vyombo vya habari. Yeye mwenyewe alisema mwanzoni nilikuwa nimenyamaza, lakini ameona jambo linazidi.
Acheni bwana, sisi wote wa Tanzania tunaona bwana, mzazi alileta wapi? Kwani mzazi sikafatwa yule? Kwani wewe mwandishi wa habari si umekuja mimi kunioje hapa? Kwani nilikuja huko? Watu wamemkuta na shughuli zake. Mtu ana shughuli zake, ana bajaji mbili. Kwani alijipeleka yeye mwenyewe? Si ana maisha yake, na kwa siku anapata 50,000. 50,000 kwa siku maana yake hiyo ni 1,500,000 kwa mwezi. Hana njaa huyo. Huyo hana njaa. 50,000 kwa siku, kwa mwezi ni 1,500,000. Hana njaa na bajaji mpya kabisa ile. Na hajakuomba hata shilingi 10. Ila ni ufahari na kufurahi kama dunia. Kwenye dunia ujue kuna kufurahi. Mtoto wako ameperform vizuri, anafanya jambo zuri, na wewe unaenjoy. Kama mtoto hataki, basi mzee mcha Mungu ule mzee anaswali, anafanya ibada, anamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, atabaki atamwacha na dunia yake. Mzee atabaki atamwacha na dunia yake. Lakini tukumbuke kwamba hakika ya maisha ya dunia ni maisha mafupi mno na ni maisha ya kupita. Usikubali kumdhalilisha mtu katika dunia hii kwa sababu wewe una kipato. Kwa hivyo hicho ndo kitu ninachokwambia, sio kina baba tu.
Hata kina baba nao wanawasomesha watoto wao shule kubwa ghali, na baadaye mtoto anakuja na kuchinjia baba. Anapata mshahara mtoto zaidi ya milioni 5 mpaka 6, lakini mtoto ukimwomba 10,000 tu anakunyima. Wako wazazi wanafanyiwa mambo kama hayo, na wako watoto mpaka wanawapiga vibao wazazi wao. Sasa kila mzazi aje kwenye vyombo vya habari alalamike? Tusilifundishe taifa mambo ya kipuuzi, ya kijinga. Haya mambo mengine yamalizeni wenyewe tu, hayana maana yoyote. Kama mzazi alikutenga ndo nini? Basi mtenge na wewe kimya kimya, lakini ujue malipo yake kwa Mungu utakuja kuyapata. Na kama mtoto mzazi amekutenga mtoto wako, mtoto baba afanyeje? Mtoto kamtenga na kamsomesha mwenyewe. Ndio maana nchi moja niliona mimi mtu mmoja kaenda kumshtaki mwanae, si Marekani si wapi kule, kaenda kumshtaki mwanae kwa sababu mwanae hataki kuondoka nyumbani, umri ushakuwa mkubwa, kamsomesha, kapata kazi, lakini mtoto bado anataka kuishi nyumbani. Kaenda kushtaki, bwana, sisi umri ushaenda, huyu mtoto hatutaki akae hapa, tunataka aondoke. Mshanaelewa? Na haswa wazazi wanapofika umri mkubwa kama ule, ndugu yangu Ommy Dimpoz Omari, mtoto wa Kiislamu, ukifa utazikwa Kiislamu. Kweli umetufundisha namna ulivyotendewa, lakini yule mzee ni mtu mzima, umri umeenda. Umri umeenda, mtu mzima ni dawa. Leo utamwona hana maana, labda kwa sababu na watu mafahari zaidi ambao labda pengine wanakupa ushauri au labda unaona wanakusaidia, lakini kumbuka kwamba hii dunia mtu mzima ni dawa. Hata kama sio baba yako mzazi ukasema huyu mzee wa wapi huyu. Najua wengi wataongea, watakomenti, kuna wengine watasema wanavyosema, lakini msiwafundishe watoto wenu mambo ya kijinga, na haswa kina mama. Kweli mnafanyiwa vibaya, lakini msiwe kwamba mnabezi sehemu moja tu. Usimuonyeshe ubaya mtoto, mwache mtoto akae, atachagua mwenyewe. Umeelewa vizuri? Mimi ndo ujumbe wangu huo. Atakayechukia achukie, atakayefurahi afurahi. Mimi nanyosha mistari, sipindishi.
Asante sana mzee wangu.
Naam.